And therefore katika maisha yetu lazima tuelewe ya kwamba mabadiliko haya yako nasi kila wakati. Usiwe mtu ambaye utakwamilia tu ovyo. Praise God. Na mtu akasema mahali ya kwamba usipo yenyewe tu yatakubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka nikiwa kiongozi wa vijana katika wilaya yenye nilizaliwa, mimi ndio nilianza kuleta mambo ya hizi vyombo katika wilaya nyakati zile, na wazee wakanikashifu sana, wengine wakanilaani sana. Kijana anataka kuharibu kanisa, anataka kubadilisha kanisa. Lakini nataka nikwambie, enda saa hii utakuta ya kwamba hata wale walikuwa wanapinga mabadiliko waliingia katika mabadiliko. Praise God. And therefore, as God believers, we must be ready every time for change. Whenever change comes, lazima tuwe tayari kwa ajili ya mabadiliko yale. Yesu asifiwe. Ninaona mahali ambapo nimesoma habari ya Yesu Kristo. Yesu mahali hapa anaanza huduma wake. Yesu anapoanza huduma wake, ninaona akialikwa katika harusi. Na sielewi ni kwa nini Yesu anaalikwa katika harusi ndiposa huduma wake uanze kudhihirika. Yesu anaalikwa mahali pale na wanafunzi wake na mama yake mzazi. Wanapoalikwa mahali pale, neno la Mungu linaniambia wakapewa ama wakapeana divai ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya wageni. Lakini dakika ya mwisho Biblia inasema ya kwamba ikaonekana divai inaisha. Na wakati divai ilipoisha, hakuna mtu aliyejua ya kwamba divai imeisha isipokuwa wale wafanyikazi. Na walipojua divai imeisha, Biblia inasema ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye alikuwa mahali pale anaitwa mama wa Yesu, Maria. Wakati Maria alipokuwa mahali pale, kwa sababu ya ile hali yake, akatambua ya kwamba divai imekwisha. Unaweza kuwa mahali hapa, ndugu yangu, dada yangu, unaweza kuwa umealikwa, uko sehemu katika ibada hii, lakini kuna jambo ambalo labda kwa njia moja ama nyingine halionekani ya kwamba linaenda vizuri. Umeitwa mahali pale ili ya kwamba wewe ufanyike ajenti wa mabadiliko mahali pale. You are to be an agent of change katika ibada hii. You are to be an agent of change katika kanisa hili. You are to be an agent of change katika sehemu ile ambayo unakaa, na utafanyika tu agent of change ikiwa utakuwa na mambo haya ambayo ninaenda kuzungumzia. Yesu asifiwe. Katika ile hali, I don't want to focus on Jesus. I want to focus on Mary, the mother of Jesus. That is my main focus. Kwa sababu huyu kama sio yeye kuwa mahali pale, huenda ikawa harusi ingeisha vibaya. Huenda ikawa harusi ile haingefikiwa viwango ambavyo harusi ile ilifikia. Lakini kwa sababu ya Maria kuwa mahali pale, huyo mama alisababisha mabadiliko katika harusi, katika mahali ambapo tamaa ilikuwa imekwisha, katika mahali hakukuwa na tumaini tena, akaleta mabadiliko mahali ambapo hakukuwa na tumaini. You have been called to be an agent of change. You have been called to give hope where there is no hope. Umealikwa uweze kupeana tumaini.
Kuna watu hapa, ndugu yangu na dada, wamelala njaa lakini wamekuja kanisani. Kuna watu hapa leo asubuhi hawajapata kikombe cha chai lakini wamekuja kanisani. Kuna watu hapa ni msimu wa upanzi, hawana hapa pembejeo ya kutumia katika mashamba yao lakini wako makanisani. Kuna watu hapa ni wagonjwa, hawana tumaini la kuishi tena, wako kanisani. Nataka nikwambie ndugu yangu na dada, we are here to give you hope katika maisha yako. Upokee tumaini ndani ya maisha yako ili ya kwamba safari ya kwenda mbele iweze kuwa ya manufaa. And therefore Mary was there. Akajua ya kwamba divai ama divai imekwisha. Na alipojua divai imekwisha, kuna mambo ambayo alifanya. Hakukaa tu kwa sababu yamekwisha. Unajua kuna watu wengi katikati yetu, hata one mambo yakienda vibaya, yeye anakaa tu, ako tu, he doesn't care, hajali. Anasema hii ya kwamba hii hainihusu, hii kuna fulani ndiye anastahili kufanya jambo fulani, yule ndiye angefanya. Lakini nataka nikwambie ndugu yangu na dada, you are here. Wewe uko hapa kwa wakati huu, wakati ambao uko hapa mahali hapa siku hii ni mahali ama ni wakati wa kusababisha mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mheshimiwa hapa, yeye ni wakati wake asababisha mabadiliko. Mabadiliko katika kanisa ambalo lilikuwa limekwama. Ako hapa asababisha mabadiliko. Ninajua ametembea vizuri kama mheshimiwa asababisha mabadiliko mahali hapa. Akitoka hapa mheshimiwa, ninajua ya kwamba watasongesha mahali, kwa sababu he is an agent of change. He is an agent of change. Katika Kakamega hii, yeye pia tunaomba ya kwamba afanyike chombo ama ajenti wa mabadiliko. Yale mambo ambayo hayafanyiki vizuri katika Kakamega hii, yeye afanyike kuwa mabadiliko, afanyike kuwa mabadiliko yale ambayo tunatamani katika Kakamega. Praise God. Angalia mwenzako, mwangalie tu vizuri. Na ukiangalia mtu usimwangalie na sura ya kazi. Angalia mtu ukismile. Mwambie fanyika mabadiliko. Praise God. Si hata kwa kanisa hili kuna wamama wanapokuja wanajua ya kwamba kazi ya usafi ni ya sanitation. Labda kuna mama anashughulika na usafi. Mimi by the way, kuna wakati ninaingia hata katika zile choo za kanisa, unakuta ninafagia, ninatengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Kwani nikitengeneza inanipunguzia hadhi, inanishusha hadhi? In fact, we are called to be servants. Tumeitwa kuwa watumishi, sio mabwana. Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda, unajua ubaya ukisimama hapa umaneni na kuja alafu na tamani tuendelee. Kwa sababu ya muda nataka ujifunze mambo haya ili ya kwamba uwe agenti mzuri wa mabadiliko, you must be available. You must be available. You can never change kitu ambacho hauoni. Hauwezi badilisha kitu ambacho uko mbali nacho. Utabadilisha, utaleta mabadiliko kwa kitu ambacho uko karibu nacho, unakielewa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na sasa ndugu mheshimiwa anapoenda katika ngazi hii, viwango hivi, yeye tunajua ndiye mabadiliko ambaye tunatamani, kwa sababu ako mahali pale, ukimhitaji yeye anapatikana. Yesu asifiwe. Unajua kuna wengine, nataka nikupongeze. Nataka nikupongeze. Ukiwauliza mlango wa kanisa la PAG hawawezi kuambia inakaaje. Lakini Mheshimiwa ameingia katika kanisa letu. Yesu asifiwe. Kumaanisha hata tunapo, he is already there. He is available for us. We can reach him, tunaweza mfikia na tunaweza mzungumza, badilisha mambo na hawapatikani. Yesu asifiwe. Wanasema ya kwamba sioni mambo ikienda vizuri kanisani. Kaa pale, kaa mahali pale, ubadilishwe ukiwa mahali pale. Mary was there. In order to be a good change, Yesu asifiwe. You must be available. You must be available. Number two, unajua mtu anaweza kuwa available lakini akae tu. Yesu asifiwe. Si hata hapa kuna mtu labda ako leo lakini hajui kama mheshimiwa alipanda mti pale. It is very possible. Very possible. Uwe agent mzuri wa mabadiliko, lazima uwe mahali pale. Jambo la pili, makini. Makini. You must be a very good observer. A very good observer. Yesu asifiwe. Maria alipokuwa mahali pale, sijui ni kwa nini yeye alialikwa, mchungaji alialikwa, inasabiwa, anatambua ya kwamba kumbe divai imekwisha. Posa katika maisha yetu, ikiwa tunataka tuwe ndugu makini, we are keen and we are going to bring change by God's grace, because we know, tunajua mahali inatakana tufinye, tunajua mahali ambapo inatakana tubadilishe. Ni kwa sababu tumekuwako, na kwa sababu pale hatukuwa tunakaa ndee mama, tulikuwa tunaangalia yale mambo ambayo inatakana yabadilishwe. Be a good observer. Be a good. Let me rush through the sermon. Nimesema ya kwanza unakuwa aje? Available. Ya pili unakuwa aje? Keen, a very good observer. Ya tatu, you don't just change. Haubadilishi tu mambo. Kwa mfano, saa hii si nataka kuona kanisa ikiendelea. Hawa wangwana walijua ya kwamba hawa mama peke yao hawataweza kumaliza kanisa hili. So they knew where they are taking their concerns. Lazima uelewe ni wapi ambapo utapeleka yale ama zile concern ambayo uko nazo. And that is why, mheshimiwa, they came to you.
Because they are concerned, they know, they understand. Once they reach you, you are the solution to the problem that they are facing. Yesu asifiwe. Na katika makanisa yetu, Wakristo wengi wanataka kuleta mabadiliko, lakini hawajui ni wapi watapeleka shida zao. Tuko na mahali ambapo shida zetu tunapeleka. Tuko na mahali ambapo tunaelekeza mahitaji yetu. Yesu asifiwe. Maria hakwenda tu kwa mtu yeyote. Hakwenda kwa mtu yeyote. Maria alikuwa mwangalifu, akajua nikitaka shida hii isuluhishwe, I have to know where to take this concern. Akajua ya kwamba ako na Yesu, na huyu Yesu ni mfalme, huyu Yesu ni mwana wa Mungu ambaye anaweza leta mabadiliko. Yesu asifiwe. Tusipeleke tu mambo yetu kila mahali. Tusipeleke tu kila mahali. Lazima uelewe ni wapi unapopeleka. And that is why hata na mimi nakuanga very choosy. Wengine wanaweza sema ya kwamba labda I'm proud. I'm not proud. Ninakuwa very choosy na mahali ambapo ninaweza peleka shida yangu, malilio yangu, ni kwa sababu ninajua sio kila mahali unaweza peleka malilio yako, malalamiko yako yatapokelewa. Yesu asifiwe. Si kuna hata mwingine unaenda unamlilia, unamlilia, anajifanya amekuhurumia, lakini ukitoka anasema sasa angalia wengine, na hajakusaidia. You must know. Lazima ujue mahali pa kupeleka your concerns, malalamishi, mahitaji yako. Maria alijua ya kwamba niko na Yesu na huyu Yesu ni Masiha. Ni kwa sababu yeye ni Masiha, ninajua ana uwezo juu ya kila kitu. Hata akitaka kubadilisha hii hali ataibadilisha. Alipeleka kwa Yesu. Yesu asifiwe. Alipeleka kwa Yesu. Where do you take? Unapeleka wapi shida zako? Unapelekea nani malalamishi yako? Unapelekea nani yale mambo ambayo unaona yanakufinya? Wengine wanaenda kwa wanadamu ambaye hawawezi wasaidia, lakini tunaye Mungu ambaye ndiye mtetezi wetu. Tunaye Mungu ambaye ndiye anatetea wanyonge. Tunaye Mungu ambaye anajua shida zetu. Tunaye Bwana ambaye anaelewa yale tunayoyapitia, na kwa sababu tuko na yeye tunamkimbilia. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Unajua ndugu mchungaji, huyu jamaa kumpata ndiye akuje hapa, huyu mheshimiwa, kama sio Mungu haungemuona. Lazima ulienda kwa Mungu kwanza, ukaambia Mungu kwanza, Mungu ninaomba unisaidie, na Mungu akaleta mawazo na maono ya kwenda kwa mheshimiwa, kwa sababu Mungu anatumikia pia wanadamu. Yesu asifiwe. And that is why our esteemed senator is here today with us. Ni kwa sababu pastor na viongozi walienda kwa Mungu, Mungu akaweka ndani yao enda kwa mheshimiwa, mheshimiwa amekubali kuja ili ya kwamba kuwasaidie. Number last, show the way. Kiongozi mzuri wa kuleta mabadiliko lazima awe mstari wa mbele. You lead from the front. You lead from the front. Siku moja kabla sijafahamu mheshimiwa vizuri, nikiwa na kijana yangu zamani nilikuwa ninaenda kwa rafiki yangu nyumbani kwa kina Muhati. Alafu wakati wa kurudi tukakutana na kikundi kikubwa, watu wengi wamebeba nini, na nilipoangalia mbele nikaona mheshimiwa. Mtu akanambia, unajua Khalwale, Mheshimiwa Khalwale ndio huyo, ako mbele, ako mbele anacheza kabisa, na wanaenda kupiga wanapeleka ng'ombe kufanya nini? Kupigana. As a leader who want to bring change, lazima uwe mstari wa mbele. Hautaongoza mabadiliko ukiwa mstari wa nyuma, lazima uwe mstari wa mbele. Watu wakuone, wakuige, ndio watu wakufuate, wafanye yale mabadiliko ambayo unataka kuleta. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa Mheshimiwa Khalwale. Yeye ni kiongozi ambaye anapenda kuwa mbele. Yeye ni kiongozi ambaye anataka kukaa mstari wa mbele, watu wanamfuata, na watu wanapomfuata mabadiliko yataanza kuonekana. Praise the Lord. Praise the Lord. And that is the leadership that we need katika Kakamega hii. Huo ndio uongozi ambao tunahitaji katika maisha yetu. Tunahitaji tulete mabadiliko. Mabadiliko haya tutaleta ikiwa tutakaa mstari wa mbele. Usiseme ya kwamba unataka kubadilisha na wewe ni muoga. Usiseme ya kwamba unataka kubadilisha na wewe unakaa kando. Usiseme ya kwamba unataka kubadilisha na wewe unasukuma wengine, wewe unabaki nyuma. Lazima tuwe mstari wa mbele.
There you are, brother.
Praise God. Unapokuwa mstari wa mbele, you can only take people where you know. Hauwezi peleka watu mahali ambapo hujui.
Hawezi. You must know there.
Yesu asifiwe. Hauwezi peleka watu mahali ambapo hujui Bwana. Na ndiposa wapeleke mahali pale, lazima ukae mbele, watu wakufate. Vile Paulo alivyokuwa anasema ya kwamba nifuateni mimi vile.
Amen.
Be available.
Wonderful.
Be available. Be an observer. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Asante Bwana. You are holy and you are worthy. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Asante Mwokozi. You are holy. Kama wewe Bwana, we give you glory. We give you honor, my Father. Kama wewe Bwana. Asante Jehova. Wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe Bwana, kama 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 wewe Bwana. Funika macho yako, zungumza neno moja kwa Bwana. Ambia Bwana asubuhi ya leo ya kwamba Bwana anakuhitaji. Ambia Mungu tu neno moja. Neno moja tu kwa Bwana linatosha. Neno moja kwa Mungu linatosha. Mwambie Bwana tamanio la moyo wako. Mwambie Bwana lile jambo ambalo limekuwa changamoto kwako. Mwambie Yesu lile jambo ambalo unatamani akufanyie. Asante Mungu Mwenyezi, katika jina la Yesu tunalimidi jina lako Bwana, kwa maana wewe ni mwema. Asante Mungu mwema, ni kwa sababu ya nafasi hii umetupatia Bwana kibali kuwa nyumbani mwako. Na sasa Bwana tumelipokea neno lako, neno ambalo limetuhimiza namna ya kuwa vyombo vya mabadiliko. Tusaidie Bwana ndani ya maisha yetu, ili ya kwamba Bwana tulete mabadiliko, mabadiliko ambayo yanastahili. Na zaidi ya yote Bwana, jinsi neno lako linavyosema ya kwamba Bwana na utukufu wako ukaonekana mahali pale katika mji wa Kana, wakati divai ilikuwa inatindika, wewe mwenyewe ulileta suluhisho, ukaleta suluhisho kupitia Maria, kwa sababu Maria alielewa na akatambua ya kwamba Bwana kunaye yule Yesu ambaye angeweza kubadilisha hali. Tunaalika uwepo wa Bwana, tunaalika uwepo wa Bwana, tunaalika uwepo wa Bwana, tunaalika uwepo wa Bwana. Jehova Jireh, ukaweze kurekebisha na kusawazisha yote ambayo Bwana wa majeshi tume.
Amepungukiwa. Asante kwa kila mmoja ambaye amepokea neno hili, katuinue sote kwa utukufu wa jina lako. Ni kwa Kristo Yesu ninaomba na hata kusadiki. Yesu awabariki. Yesu awabariki sana. Amen. Nataka nafasi hii tuingie katika sadaka zetu, matoleo yetu. We need to give in the house of God. Tunahitaji kutoa nyumbani mwa Bwana. Andaa sadaka yako vizuri. Andaa fungu lako la kumi vizuri. Andaa sadaka yako, andaa fungu lako la kumi vizuri. Tunataka tumtolee Bwana. Praise and worship team. Si tuanze na pande ile, tuanze na pande ile, alafu tutafuatisha hii, tutafuatisha hawa na tufuatisha wale, alafu mheshimiwa watakuja nyuma, nyinyi ndio mtamalizia. Tulete sadaka zetu please. Ndio, ndio, ndio Bwana. Bwana. Haya, hawa katikati. Ndio, ndio, ndio Bwana, nitakurudishia utukufu wako Bwana. Haya, hawa katikati. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Haya, hawa hapo. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
Mungu ametusaidia, nimekuja
Haya, pande ile ya mwisho.
anaweza mwana wa Mungu amekupa uzima na neema tele tele, anaweza Mungu, anaweza,
Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
Kanisani tunajenga kanisa, wewe ndio utupe pesa
Haya, waheshimiwa wetu, waheshimiwa wetu.
ili atuinue, anaweza Mungu anaweza.
Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Anaweza, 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 Jesus, tusimame sote. Baba Mwenyezi, ni asante kwa sababu ya matoleo haya yamefika madhabahuni pako Bwana wa majeshi, wacha ikatakasike. Na kadiri walivyokutolea Bwana, bariki kazi ya mikono zao, jinsi waliotoa Bwana wa majeshi ukawainue, nikijua kwamba Bwana wametoa wakiwa na mahitaji mbalimbali, kutana pamoja na mahitaji yao, hatimaye watakapotoka nyumbani humu wakutanie baraka zako. Asante.
Tsenyu nende bayanzi benyu. And I want to tell you, God is good. And God is not only good, He is good all the time. And it is because that is His own nature. Baluya, lomuhulira nomuloma, lomulola ninjenda, nalola shindu. Hata kama wewe utaona kesho ama wiki ijayo, mimi siwezi kuja mbele ya umati kwa umma ya Waluya nizungumze uongo. Murio mno po kura manya senator, murio mno kwesale ndai ya Kenneth ya khubolera today, and I promise you kwamba I am going to change Kakamega until Kakamega. We are very lucky. We have the biggest county in Kenya is called Kakamega. We are lucky, hatuna shida za makaunti mingi. Mungu ametupenda, yakwa malava malei, ametubariki na mvua ya kutosha. What is missing is leadership, the leadership that I want to provide to the people of Kakamega. Ndio sina haya kumhakikisha kwamba kama mnatafuta kiongozi mwenye atafungua uchumi wa Kakamega ni Dr. Boni Khalwale. Na mimi hapana mkora ya Nairobi. Hapana. I have truly served the people of Kakamega. Mimi nikiwa kijana daktari kibarubaru ndio nilikuwa MOH, Medical Officer of Health wa Kakamega District ya zamani ambayo ndio Kakamega County saa hii. I have worked for you here for 3 years.
Wapi shangwe na vigelegele?
And I'm not just a local man. Nimefanyia Wakenya kule Kisii kama daktari, Machakos kama daktari, Kwale kama daktari, Nairobi kama daktari, Mombasa kama daktari. Nilipochoka nikaingia kwa private medical practice nitengeneze pesa ndio niingie katika siasa, ndio nimenyane na wanaume wenzangu. Mimi niko na uzoefu wa kutosha kama MP miaka 10 kule Ikolomani, kama assistant minister wa Mwai Kibaki miaka 5 huko Nairobi, kama senator awamu ya kwanza, kama senator awamu hii. Sasa nimeiva kuwa governor, governor mwenye atatenda kazi
Inatosha.
hapa Likuyani, hapa Lugari. Just wait and see. Ah, bana beru mundu berhu munu nutsengo wewe saina alishitse shilingi 10,000 muri sanduku kweli, uleshi tsishilingi 50,000 mwisanduku kweli, 100,000 ziringo, 500,000 ziberengo, imilioni iberengo. I tell you, Msatsa balanga Barasa watukha namuha 17 billion shillings mwaka wa kwanza, 17.5 billion mwaka wa pili, mapesa kenako kashiri khutukha khwilikuyani tawe. And I want to tell President Uhuru, I want to tell President Ruto most sincerely kwamba Rais, unatembea na sisi viongozi wote, lakini kuna wengine uwaulize maswali wakati mko nao. Uulize Barasa kwamba alipotubeba sisi wote, yeye na mheshimiwa wetu kijana mzuri Mkabe, wakatuleta hapa Likuyani, wakasema, Rais, zindua County Agricultural Integrated Park. Watu tukafurahi. President Barasa akija akuambie hiyo park ujenzi imefika wapi, na kama atakudanganya asitoke huko arudi huku, tunataka umshike, yeye ni mwizi, pesa yenye kujenga park wamekula, hakuna kitu hata kidogo. This is serious business. Ukienda hapa Bungoma, park ya Bungoma saa hii iko 60% complete. Juzi katika seneti tumeongeza kaunti 18 pesa ya ujenzi zile kaunti ambazo zilikuwa zimethibitisha kwamba zile parks ujenzi unaendelea. Kakamega is not one of them because hii kitu ya Likuyani imeanguka. Kweli uongo? Unakhabola khukenaka bababola bariko eh? Oh. Bana beru, ndio nachukua nafasi hii to give you hope that all will be well. Finally, nataka kumwacha na hakikisho kwamba mwezi wa 8 vile Overseer Kenneth amesema, it is good mmeniambia nikiwa hapa. Mimi mwenyewe nilitafuta overseers wenu wote wa Kakamega County PAG, nikawaleta kwa boma yangu Malinya, tukakunywa chai nao, nikawaomba tuwe marafiki, nikawaomba wanipatie nafasi. Nimejengea makanisa wengine makanisa, na nyinyi PAG, I want also to construct your churches. Kwa hivyo Mkambi Andole, my brother from home, through you I want to confirm kwamba ile tarehe mtanipatia in August, I will be here. I will be here. Na leo siwezi ngoja mpaka August ndio nitoe kitu. Nataka nimchangie cement kidogo, ndani yake mchanga kidogo, msongeshe kiasi. Mamubera wakhakapule amba mkhwasi amba nakhakapu khokho khuremo sadaka. Namtambua kwa sababu yeye ndiye alikuja na kamsichana kangu kenye kalinivalisha aka. What is your name? Michelle Nyoso. Grade 6. Very good. Hata mimi niko na kijana yangu anaitwa Ian Khalwale. Ian Khalwale ako class 6 kama wewe. Wakati utakuja kunisalimia huko Malinya kama umekuwa mkubwa,
Hapo sasa.
mimi mwenyewe tutaongea na mama, tutajua. Thank you. Stand there. Asante. So hii ni mchango wangu wa leo, 100,000 pesa ya ujenzi.